Karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 16 ya mwaka 2023. Bado ukiendelea mchakato wa kuendelea kumtafuta mwalimu wa wekundu Msimbazi Simba kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba. Hii leo klabu ya Simba imeweza kufanya mkutano na waandishi wa habari huku wakielekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwenda kwa kabili ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Kumekuwa na sintofahamu na mchakato ukiendelea huku na kule ya kuweza kumtafuta mwalimu kuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira kwenye kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba. Baadhi ya wachezaji wa Simba hii leo wameweza kufunguka ya moyoni kabisa kutokuridhishwa na mwendelezo ama mwenendo wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya wachezaji ambao kwa hivi sasa bado wakiendelea kuitumikia klabu ya Simba, huku wengine wakipisha michuano ya kwenda kufuzu kombe la dunia katika timu au ngazi ya timu ya taifa nchini Tanzania. Baadhi ya wachezaji ambao wanaoendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba ambao mpaka hivi sasa hawajaitwa na timu zao za taifa, huku wakiwa kambini, huku maneno yakiwa ni mengi kwelikweli baada ya kutokuridhishwa kwa kile ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni. Wachezaji wa Simba wameweza kukaa vikao takriban na viongozi wote wanaoweza kuwakabili, na kila kiongozi anazungumza ya kwake baada ya kuweza kupata matokeo mabovu katika michezo miwili mfululizo. Mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiweza kupoteza kufunga magoli 5-1 dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Mchezo wa pili huku wekundu Msimbazi walitoa sare dhidi ya Namungo Southern Killer. Matokeo hayo yamekuwa kigogizo kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Simba. Baadhi ya wachezaji wa Wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba wameweza kuilalamikia uongozi wa wekundu Msimbazi Simba. Imekuwa na sintofahamu, kimya kimekuwa kimetawala kwelikweli baada ya kuto kumuona kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba. Baada ya kuondoka kocha Robertinho Oliveira kwenye kikosi hiko cha Simba, kumekuwa na kocha msaidizi ambaye amekuja kuvaa viatu hivyo, kocha wa muda ambaye kocha huyo ni kocha wa magolikipa Dani Cadena, huku msaidizi wake akiwa ni Suleiman Matola. Baadhi ya wachezaji wa Simba lawama wakizitupa kwa viongozi, imekuwa kimya kikitawala kuto kutambulishwa kwa kocha mpya, na huku wakiangalia kwenda kuwakabili ASEC Mimosas ambao ni mchezo mgumu kweli kweli. Baadhi ya wachezaji hao ambao wanaweza kuishtumu klabu hiyo ya Simba hususan kwa viongozi kuto kuletewa kwa mwalimu mpya, kwani siku zilizobakia kwenda kuifuata ASEC Mimosas ama kwenda kuikabili ASEC Mimosas ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2023. Baadhi ya wachezaji wa Simba wamesema mbona kama vile siku zinazidi kwenda, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 na mchezo ambao unaenda kuwakabili hapo mbeleni kwao ni tarehe 25. Zimekuwa siku chache kweli kweli, mpaka hii leo refa bado hajaweza kutambulishwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Baadhi ya wachezaji wa wekundu Msimbazi wamekuwa na sintofahamu, huku wakiwa vikao vikitawala kweli kweli kwa kutaka kujua nini ambacho kinachoweza kuwakabili viongozi wa wekundu Msimbazi Simba. Wachezaji wanasema kwamba baada ya kuja mwalimu mpya kwenye kikosi hiko cha Simba haiwezi tu ikaleta matokeo chanya, kwa sababu kocha mpya anapoingia katika klabu anakuwa na formation zake ama formula zake ama mbinu zake. Hizo mbinu hatuwezi tukazishika ikiwa tuna siku chache tu kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na sintofahamu huku wakitupa lawama kwa viongozi wanasema kwamba hiki kitendo ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa, kutokuletewa mwalimu mpya kwenye kikosi cha Simba, hili ni tatizo ambalo linaweza likaja likutokea kwenda kupoteza katika mchezo huo, kwa sababu mwalimu ambaye atakayekuja mpya kwenye klabu ya Simba hawezi tu mara moja Kuja kufanya vizuri ama kuja kujua kikosi chake cha kwanza ama kuja kujua kila aina mchezaji aliyekuwepo katika klabu ya Simba. Lazima kocha mpya naye pia atachukua muda mrefu kwelikweli kuja kukipata kikosi cha kwanza na kuja kupata imani ya wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba. Hii inaleta sintofahamu ikiwa bado siku chache zimebakia, huku tukiwakabili ASEC Mimosas, mchezo ambao ni muhimu kwelikweli na mchezo ambao unahitaji matokeo kwa 100%, ikiwa michezo kadhaa tumeweza kupoteza mchezo wa ligi kuu na mchezo mmoja tukitoa sare. Na uomba uongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba waweze mara moja kumleta mwalimu kabla haijafika siku ya tarehe 20. Ikiwa leo ni tarehe 16, zimebaki siku 4 tu kufika kwa tarehe 20. Je, uongozi wa Simba wanaweza wakafanya vile ambavyo wachezaji wa Simba wanavyohitaji kuletewa mwalimu haraka iwezekanavyo, huku viongozi wa Simba bado wakiendelea kutafuta mwalimu ambaye atakayekuja kukinoa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi, huku CV zikiwa ni nyingi kweli kweli, kila kocha anatuma maombi yake kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Viongozi wa Simba wameingia katika sintofahamu na wameingia katika tetesi kubwa kweli kweli. Baadhi ya viongozi wengine huku wakitoa ushauri wao kumleta mwalimu wa aina gani kwenye kikosi hiko cha Simba. Kiukweli mpaka hivi sasa uongozi wa Simba wapo katika mazungumzo takriban makocha wanne, ambao makocha hao wote wapo katika vilabu vyao wanavyoendelea kuvifundisha. Kocha kwanza ni Flora au Florent Ibenge ambaye huyu ni raia wa nchi ya Congo DR, lakini vile vile Abdul Hamid Benchika huyu ni mwalimu ya USM Alger. Kocha mwingine ambaye wanayemsaka kweli kweli kwa hudi na vumba ni kocha wa ASEC Mimosas ambaye wanaenda kwa kabili siku za hivi karibuni. Swali unaweza kujiuliza, ASEC Mimosas wanaweza kwenda kumwachia mwalimu wao ambaye wanaenda kumtumia siku za hivi karibuni, na kama wataenda kumruhusu huyo mwalimu wa ASEC Mimosas, je, ASEC Mimosas watakuwa tayari kwenda kuuzia silaha ya maadui ambao wao wanaenda kwa kabili siku za hivi karibuni? Lawama zingine ama mbiu nyingine ya kwenda kumfata kocha ambaye atakayekuja kukinoa kikosi hiko, wakituma salamu kutoka nchini Tanzania mpaka kule nchini Morocco katika klabu ya FAR Rabat, kikosi hiko kikinolewa na kocha Nasreddine Nabi ambaye huyo pia ameingia katika rada kubwa kwelikweli, huku viongozi wa Simba wakikuna vichwa kuhitaji kupata saini ya mwalimu huyo. Viongozi mpaka hivi sasa wameshatuma maombi baadhi ya makocha ambao wote wapo katika vilabu vyao wakiendelea kuzifundisha vilabu vyao. Kocha Ibenge yuko nchini Tanzania huku akikabili ama kuja kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, kwani wao Al Hilal wataenda kutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Miongoni mwa makocha ambao wanaonesha nia ya kuja kuifundisha klabu ya Simba ni Florent Ibenge ambaye si mwingine na Abdul Hamid Benchika. Wote hao wanaonesha nia ya kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Macho na masikio tusubiri kile ambacho kitakachokuja kutokea. Macho na masikio tusubiri kile ambacho kitakachokuja kutokea siku za hivi karibuni, huku wachezaji wa Simba wakitupa